Naitwa Dr. Joachim Kilemile, ni daktari bingwa wa magonjwa ya macho kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Tumekuja hapa katika halmashauri ya wilaya ya Songea kwa mwaliko ambao wa kupitia Wizara ya Afya, Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Afya na mbunge, akishirikiana pamoja na mshauri wa rais kwenye masuala ya afya na mkurugenzi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili Profesa Mohamed Janabi, wameratibu zoezi la kuweza kutoa huduma za kibingwa na kibingwa bobezi katika halmashauri ya wilaya ya Songea. Kwa hiyo tutakuwepo hapa, tumekuja kuitikia wito na tutakuwepo mahali hapa kwa siku 4 kuanzia siku ya leo tarehe 26 mpaka tarehe 29. Tutakuwepo mahali hapa tukitoa huduma na kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 9:30 jioni mpaka wagonjwa watakapokuwa wameisha. Kimsingi tumejipanga kuweza kuwahudumia wana Ruvuma na hususani hapa tukiwa hapa Songea, na huduma zitakazokuwa zikitolewa hapa ni huduma za uchunguzi wa magonjwa mbalimbali ya macho, na wale ambao watapatikana na shida, kuna wengine watakuwa wakipimwa miwani, wale wanaohitaji kuongeza uono wao kwa njia ya miwani, na kuna ambao pia watahitaji dawa watapata matibabu, na kuna ambao watahitaji upasuaji utafanyika mahali hapa. Kwa wachache ambao labda kwa namna nyingine hawataweza kufanyiwa upasuaji hapa, tutawapa rufaa kwa ajili ya kufanyia upasuaji huo pale Hospitali ya Taifa Muhimbili. Kimsingi huduma ambazo zingeweza kufanyika Muhimbili sasa tumezileta hapa Songea, kwa baada ya mwananchi kuifuata huduma pale Hospitali ya Taifa Muhimbili, sisi watoa huduma tumewafuata hapa walipo hapa Songea. Kwa kimsingi pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais ambaye kimsingi ndio ambaye anaboresha huduma hizi, na tunaona maboresho mbalimbali yanayofanyika katika sekta ya afya. Moja ya matunda ni ya sisi pia kuweza kufika mahali hapa. Hayo ni maboresho yanayotokea, na pia kuweza kuzileta huduma za kibingwa na ubingwa bobezi. Haya ni matunda ya uwekezaji ambao unatokana na serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa tuko hapa tumejipanga kuwahudumia. Tunaomba tutoe wito wa kuwakaribisha watu wote wenye changamoto mbalimbali za magonjwa ya macho, na tutakuwa tayari kuwahudumia.
Wote tunafahamu kwamba mwananchi mwenye afya bora ndio ambaye anaweza kushiriki shughuli za kimaendeleo, kwanza maendeleo yake binafsi, lakini pia maendeleo ya taifa lake. Hivyo serikali imekwenda mbali zaidi, imeona umuhimu huo. Kwa hiyo mara kwa mara imekuwa ikituletea huduma za kibingwa, imekuwa ikituletea huduma za kibingwa za magonjwa ya watoto, magonjwa ya upasuaji, magonjwa ya ndani, magonjwa ya ganzi, wataalamu wa ganzi na usingizi. Lakini safari hii sasa tumebahatika pia kupata wataalamu wa magonjwa ya macho ambao nao ni mabingwa na mabingwa bobezi. Kwa muktadha huo, ninaishukuru serikali ya awamu ya sita kwa ajili jinsi ambavyo inatuletea huduma hizi au inasogezea huduma hizi kwa wananchi wake. Maana kwamba tunapunguza pia gharama ambazo wananchi hao wangeweza kuzifuata katika hospitali ya taifa ya Muhimbili au kwingine kokote ambapo huduma hizi zinapatikana. Lakini pia kwa kuleta huduma hizi, basi wananchi wengi zaidi wanaweza kufikiwa kwa wakati mmoja na hivyo kukidhi haja ya wananchi kwa mara moja. Lakini pia nitumie nafasi hii kwa shukuru wenzetu Hospitali ya Taifa Muhimbili ambayo inaongozwa na Profesa Mohamed Janabi pamoja na timu yake ambayo wameweza kufika mahali hapa katika wilaya mkoa wa Ruvuma, halmashauri ya wilaya ya Songea, katika hospitali ya Mission ya Peramiho ili kutoa huduma hizi za kibingwa kwa muda huu wa siku 4. Bado mahitaji ni mengi, lakini tunaamini kadri muda unavyokwenda wataalamu wengi zaidi wataendelea kufika.
Kwa majina naitwa Dr. Geoffrey Roman Sikiaule, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Songea. Kwa hiyo tunatoa rai na kuwaomba wananchi wote Wenye uhitaji wa huduma za macho waweze kufika katika hospitali ya Mtakatifu Joseph Peramiho waweze kupata huduma ya matibabu ya madaktari bingwa na bingwa bobezi wa macho. Huduma hii itatolewa katika maeneo makubwa mawili. Kutakuwa kuna eneo la wazi ambapo utakuwa unafanya huduma ya upimaji wa unafu wa macho, lakini tutakuwa tuna chumba cha uchunguzi pamoja na gari la huduma tembezi ya macho kutoka hospitali ya Taifa Muhimbili, ambapo kutakuwa kuna huduma pia za uchunguzi wa magonjwa ya macho na utoaji wa matibabu kwa watakaogundulika na shida ya macho. Na huduma hii ya uchunguzi na upimaji inafanyika bure bila malipo kwa wananchi wote watakaofika kupata huduma hizi. Lakini kwa wale watakaopata changamoto na kugundulika na matatizo, watatakiwa kufuata tu utaratibu wa kawaida wa hospitali, kwa maana kwenda kukata kadi, kujisajili katika mfumo ili waweze kupatiwa dawa. Kwa hiyo tuwaombe wananchi wote ambao tunatumia bima yetu ya taifa NHIF tufike, inapokelewa, na wale ambao wataweza kugundulika matatizo na hawatumii bima wataweza kutibiwa, kupata upasuaji na huduma nyingine kwa gharama pungufu. Mkurugenzi wetu na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Peramiho wameweza kuchangia gharama, kupunguza gharama hizo. Kwa hiyo upasuaji utafanyika kwa shilingi 100,000 tu badala ya shilingi 300,000. Gharama nyingine zimeshalipiwa. Kwa wananchi wote tufike kwa wingi tupate huduma hii. Na huduma hii ni muda wa siku 4, kuanzia leo tarehe 26 mpaka tarehe 29 siku ya Jumapili tutakuwa tunahitimisha. Wateja wote tufike bila kujali namba ya watu, wote tutahudumiwa, hatutaacha mgonjwa hata mmoja. Tumejipanga vizuri kuhakikisha wagonjwa wote wanapata huduma. Karibuni sana hospitali ya Peramiho.
Majina naitwa Patrick Kilian Komba, mkazi wa Bomba Mbili, Songea. Kwa kusema ukweli, serikali yetu ya Tanzania ya Dr. Samia Suluhu Hassan inajali wananchi wake kwa kutoa madaktari Muhimbili kuwaleta Peramiho, ambao sisi hatuna uwezo kwenda Muhimbili. Tumefurahia na ujio huu wa madaktari bingwa wa macho. Wito wangu mimi kwa wananchi wenzangu wajaribu kulipokea kwa moyo ili nao waweze kufika hapa waweze kutibiwa, kwa sababu fursa kama hii inatokea mara chache kwa huko mikoani.
Mimi kwa jina naitwa Ana Hilali Mwagama. Naumwa siku nyingi, haya macho sioni. Imenipunguzia gharama nyingi, hali yangu ya shida, hela sina. Kwa hivyo kufika hapa nimeona furaha, nimefika hapa nihudumiwe na ninategemea nitapona. Wito wa serikali ndio naiomba watuletee huduma hizi ziendelee.